Ezekieli sura ya 22. Ezekieli 22, alafu nitaeleza na mstari wa 30 hadi 31 hapo mwisho wa sura hii. Ezekieli 22 30 hadi 31. Mungu anazungumzia kuhusu kutafuta mtu, na mara nyingi Mungu hukosa. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mstari wa 31, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Haleluya! Mungu ni mkali, lakini kwa sababu ya Kristo Yesu kuja kutupa mwongozo, kutuonyesha njia ya upatanisho kwa kufanyika wewe yeye kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi, ili sisi tufanyike utakatifu wa Mungu. Basi Mungu anatamani kuona sifa ile ya Kristo ikiwa ndani yetu. Haleluya! Anatamani kuona tukisimama katika nafasi, kwa sababu yeye siku zote ni Mungu mtakatifu, na anatamani kuona utakatifu ukifanyika. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tutaona huko mbele kama hujaelewa bado. Bwana asifiwe sana. Mungu sio binafsi na hapendi watu wa binafsi kama nilivyosema. Bwana tusaidie sana. Anataka watu wanaoangalia maslahi ya wengine. Haleluya. Nataka tuone katika Yeremia kuna Mungu ametoa sifa akataja watu wawili ambao walikuwa waombezi, lakini nimekuja kufuatilia Biblia yote, nimesoma mara kadhaa. Watu wote waliotumika na Mungu, watu wote waliohesabika haki na Mungu walikuwa waombezi. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na roho ya uombezi ndani yao. Hata leo hii watu wote ambao Mungu anawatumia kama Mungu ni waombezi, na ndio maana ni wachache sana, ni wachache sana ambao wanatumiwa na Mungu wanatusaidia. Kuna wengi wanaigiza, kuna wengi wanatafuta nguvu zingine, kuna wengi wanatafuta njia zingine. Nashukuru Mungu, mama alikuwa anasema sisi tutatazama Mungu tu. Haleluya. Kuna wengi wanatafuta njia zingine za kuonyesha watu au kuongeza watu au kuwatishia watu, lakini Mungu alitumia hivyo katika Yeremia. Angalia mstari huu 15, Yeremia 15 mstari wa kwanza. Mungu anajivunia waombezi wawili. Oh, hili linishangaza. Haleluya. Oh, shakatarapoya iko shakota. Angalia vile anasema hapa, sura ya 15 anasema, ndipo Bwana akaniambia, yani akamwambia Yeremia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, hao walikuwa waombezi, Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Bwana asifiwe sana. Musa na Samueli, tutaona mmoja tu kwa leo. Musa na Samueli walikuwa ni baadhi ya waombezi ambao waligusa moyo wa Mungu sana, hata Mungu akathubutu kabisa kujidhihirisha kwa kipekee kwao. Katika Biblia yote hakuna mtu ambaye alidhihirishwa na Mungu uwepo wake kama Musa. Musa ni mambo mengi, alikwea mlimani akakaa na Mungu. Mungu alimweka kwenye mwamba, akapasua mwamba kidogo, akamweka, akaweka mkono wake, akamfunika, akapita, akamwambia aone nyuma yake. Mungu mwenyewe, kitu cha ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Utaona vitu vichache kuhusu Musa ili tujue, sio kwamba hakukosea. Kuna mahali Musa alikosea, tutaona, lakini mwombezi hata akikosea tayari ameshatengeneza njia ya reconciliation, ya upatanisho. Mungu anatazama. Biblia inasema alipima makosa yake akaona ni wadogo sana, hawezi kumhukumu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kuna hoja ambayo inaweza kukufanya Mungu afanikishe njia zako hata kama umejikwaa katika eneo fulani. Bwana asifiwe sana, kwa sababu unajua wajibu wako ndani ya Mungu kama mwombezi. Bwana asifiwe sana. Kuna vigezo ambavyo Mungu huangalia, na ndio maana hata Daudi tutaona Daudi alipoingia katika hekalu akala mikate, sali kusema hapa, makuhani wakaogopa kwa sababu ile haiguswi na mtu. Oh, haleluya! Mungu akasema huyo ni mtumishi wangu, mwache ale, mwache ale. Maana Daudi naye utaona alikuwa ni mpatanishi, pamoja na kwamba alifanya kosa. Tuone, Bwana asifiwe sana. Waombezi wawili katika Biblia tumeona hapa, nimesoma katika Yeremia, anasema ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hao. Watu hao walikuwa wametenda dhambi ya ajabu sana, walikuwa na zini na miungu, walikuwa wametoka katika njia ya Bwana 100%, wakaharibu hekalu la Mungu, wakafanya maasi makubwa. Mungu akamwambia, hata kama wale nao waamini ambao wakisimama mahali, wakati mwingine nafungia macho dhambi ya watu wale wanaosimama kwa niaba yao, angekuja Musa na Samueli, hawa watu hapana, nahitaji tu kuwaweka fimbo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nataka tuone vitu kadhaa. Bwana tusaidie sana. Tuone Musa kama mwombezi. Tuone kwenye Kutoka, fungue nami katika